Bebi, umenileta eneo zuri, nimepapenda sana.
Kweli nilitafuta eneo ambalo lazima utalipenda. Na hapa ni pakishua sana. Hapa wanafika wenye pesa tu.
Na kuona utakuwa umejipanga sana. Maana uchumi wako naujua fika. Utakuwa umedunduliza sana.
Mimi sasa hivi nina pesa mpenzi wangu. Mama amenikutanisha na baba yangu, kumbe yule mzee ana pesa sana, yaani yule mzee ni wa kishua, ana pesa ni hatari.
Ebo, mdanganye mchepuko wako huko, sio mimi. Hapa lazima utakuwa umempiga kipanga mama yako.
Yaani mama Kibwidu akupe pesa kizembe, haijawahi tokea kabisa. Wewe amini kuwa mimi nina pesa.
Kweli una pesa jamani. Sasa sikia mpenzi wangu jamani, mimi mwenzako nadaiwa vikoba. Yaani wananisumbua sana ujue, yaani hapa nilipo mpaka simu nimezima. Alafu mpenzi wangu, nimekumbuka. Pili ananidai 100,000, nilimkopa Januari.
Kwa hiyo yote hiyo jumla inakuja shingapi?
Kwa hiyo ukijumlisha pesa ya pango pamoja na kusuka inafika milioni.
Usijali bebi, wala usihangaike kabisa, upo na Madevu the Doni. Kesho nitakupatia hiyo pesa. Cha kufanya wewe njoo ufike pale getoni kwangu, nitakupa hiyo hela yote, tena nitakupa na ya nyongeza kama 500,000 hivi.
Nitashukuru mpenzi wangu, kwa kweli utakuwa umeniokoa sana.
Bebi, nimeenjoy sana.
Kweli bebi? Hata mimi pia nimependa. Sasa bebi, ile pesa je? Maana nina haraka sana nikalipe madeni ya watu eti.
Ah, wapi? Ulisikia wapi kuku anakamatwa mchana bila chambo ya mahindi? Zama hizi kuku hafukuzwi wala hapigwi na manati.
Unamaanisha nini bebi?
Ili umkamate kuku lazima umrushie mahindi kuelekea ndani. Kisha unafunga mlango na kumkamata.
Kwa hiyo bebi, huna hizo pesa ulizokuwa unasema?
Ana, kwani nini hapo hujaelewa?
We mwanaume du! Ndio maana hujanifikisha kileleni, huna nguvu za kiume wewe.